Nilivyokuwa sina mimba ulikuwa unaongea, na sasa hivi na mimba unaongea. Kutwa kwa lukwalu kama ngedere. Mimba ya mume wa mtu ninayo na nabaruza nayo. Kwa mahasimu zangu natamba nayo. Kwa mke mweza nabaruza nayo. Yaani juu juu kama antena.
Au sio? Hivi wewe unaniona mimi sijazaa mpaka leo unaniona tasa mgumba niloshindikana. Nawaza sukari ya mtoto ujiwalishe nitaupata wapi? Maana kuuwaza na kuutaja rahisi, kuupata sasa. Malezi ya mtoto tena umeenda kubeba mwanaume wa mtu, umeenda kumbebea mimba. Wewe pungasese unachokitafuta wewe.
Sijawahi kuugua UTI sugu, sijawahi kumiliki uzipezipe. Nachokifanya nakitambua. Mwanaume wa mtu sawa, lakini ana maokoto. Au wewe unafikiri ulitaka mimi niwe na wanaume mazipezipe, wanaume wa mtumba ili washindwe kuleta hata kiroba cha unga hapa? We tula kwanza, acha kwa kichwa chenga. Mwanaume anajielewa, mwanaume anajitambua. Mtoto wangu hapa atazaliwa, mambo yote yatakwenda namna hadha.
Ah, basi mimi ninaomba heri mdogo wangu kwa sababu hata mimi naomba upate mwanaume anayekuhudumia bwana. Unajua hakuna kitu kibaya kama kubeba mimba ya mwanaume, alafu mwanaume hakuhudumii chumvi wala sukari. Oya, utaimba lege mpaka utawakumbusha machungu watoto wa Bob Marley mwanangu. Haina noma, wewe kama umeamua kuzaa sawa, inshallah heri.
Mwanaume wangu matunzo anayo. Tena kwenye 40 ya mtoto wangu nataka nifanye mashengesha, nataka nifanye shughuli hapa hadi chai watu wanitunze mama.
We.
Fenicha za ndani, dina seti mama. Sitaki nitunze vikombe vya plastiki. Mtu ataka nitunze vikombe vya plastiki nitampiga konzi sugulio mnato.
Au sio?
Nataka nifanye mashengesha, si unajua tena watu wembamba kwa kujamulia mambo.
Wewe jiamulie tu, mimi mkubwa niko hapa, nitafanya pambe udugu wangu, nitafunga maturubai mpaka barabarani. Yaani siku hiyo kwangu. Yaani mimi ninavyopenda shughuli udugu wangu, afu ninachojua sasa ninatunza watu. Kwa hiyo lazima unirudishie fadhila. Kwa andaa shughuli tu mkubwa niko lele lele.
Umu tu. Mashengesha tu, mashengesha tu. Mbona mahasimu watajua hawajui kuku anakojoa saa ngapi?
Sawa, kuku anakojoa saa 12 alfajiri. Kasonge ugali tule.
Ah, wewe si ukasonge bana, mimi mama mjamzito tena nikasonge ugali, nataka kijusi changu kichoropoke.
Pungasese, mimba ndo kwanza ina mwezi, kazi hutaki kufanya. Mbona unanitia mzigo wewe? Mbona unanitia lawama mdogo wangu? Ah, we kama mambo yenyewe ndo hayo, nenda kwa baba mwenye mimba.
Ai, mimi mwenzangu nsienka mimba yangu ikachoropoka hapa, siendi kupika, wewe inua hizo tendebo kapike. Mimi tena mama kijacho, tena mtoto wangu saizi hapa kachoka ukajichokea.
Jamani. Yaani muda wote tu. Jamani, ina maana Pungasese hujaenda kliniki na leo hujaenda kliniki wewe? We Pungasese.
Jamani, ya nini kuamshana saa 12 kama na waijumuia?
Jamani, hivi wewe usoenda kliniki unataka nini wewe? Unajua siku ya kujifungua manesi watakukataa, unatakiwa uanze kwenda kliniki. Mimba ina miezi 4, unasubiri nini wewe? Mpaka saa hizi saa 6.
Sasa niende kliniki nigundue nini kwa mfano? Naumwa mimi pepo punda, naumwa UTI sugu, naumwa homa. Mwili wangu mimi wa baridi siumwi chochote. Sasa niende kliniki nikafanye nini? Kwa raha zangu shida zako.
Wewe unamzaa mtoto ana pepo punda vifadulo ndo usiseme wewe. Hivi unajua madhara yake wewe au unabwabwaja tu? Sasa sikiliza, wewe kama hutaki kwenda kliniki hiyo mimba usiilelee hapa. Katafute pa kuilelea mimba, maanake utanitafutia matatizo upate vifafa vya mimba siku ya kujifungua kwa sababu ushiriki kwenye kliniki na wajawazito wenzio.
Mbulula wewe. Kama utashindwa kumlea mtoto wangu, mama mkwe wangu atakuja kumlea mtoto wangu, familia yake itakutia ndala hapa hapa. Wewe unafikiri unanitisha? Limbukeni toleo la mwisho wewe.
Yaani wewe unatamba kuhusu mama mkwe wako. Kwa hiyo mama mkwe wako ana shughuli za kufanya ndo ana shughuli za kulea wajawazito wasiokuwa na akili usioenda kliniki. Wewe kliniki uende usiende, hayo ni maisha yako, utajua wewe na huyo mtoto wako. Mimi hainihusu. Wewe nenda kalale.
Kwa raha zangu shida zako.
Sawa.
Tatizo sio kamdomo, shangazi umenichokoza.
Asante, sitakuchokoza tena mama mkubwa, nisamee mimi eh. Asante.
Umejaa kwenye mfumo, hapa mjini utakiponza.
Haya ni mambo ya aibu eh? Mtoto mimba ya baba yake, mpe baba yake. Kwa nini umsingizie mtu mimba eti jamani? Eh? Si uonevu ukamsingizie mtu mimba, maskini ya Mungu hata siwe ya kwake. Mimi na astaghfirullah alazim, Pungasese unalana mdogo wangu.
Roho za wanadamu kimaisha mimi feli.
Kimaisha amenifeli, sikiliza.
Mbona unakaa njiani tena jamani?
Wewe, hivi wewe Pungasese mbona unapenda kunitia kwenye dhambi zisizonihusu wewe? Eh? Yaani mimi napita barabarani shemeji, mtu anajipa hongera, anaitwa baba muda sio mrefu. Wewe hiyo mimba ya nani? Kwa nini umsingizie mtu mimba?
Acha ujinga wa mundu kumwacha mwana kumbeba bwana. Ili jiji la moto linahitaji akili. Hii mimba ni ya tajiri. Ila nimemsingizia tu ile zipe zipe ile toleo la mwisho ili tu anihudumie, atoe sasampa, ila hii mimba ni ya tajiri. Mimi naanzaje kuzaa na mwanaume wa mtumba namna hadha?
Hivi wewe unajua madhara ya kumsingizia mtu mimba? Hivi kabisa, maskini ya Mungu. Unajua ukishakuwa umekaa sana muda mrefu kwenye hii dunia kuna vitu huwezi kufanya. Wewe bado mtoto mdogo kindagate. Utakuja kupata shida pungasese. Karma itakurudia karma. Oh.
Uoga wako ndio umaskini wako. Udananda nao, utapeli na umudu. Acha uoga, mashengesha yote na yamaliza mie. Kwani mimi unijui kwa kujiamulia mambo?
Au sio? Kwa hiyo umejiamulia mambo, unasingizia mimba, unataka kumpa mtoto mtu sio wa kwake ili mradi tu wewe uishi maisha yako. Sasa sikiliza, mimi yule kaka nitamwambia kila kitu.
Haina manyepe manyepe. Hata ukimwambia mimi mbona unishtue hata mshipa akalie. Tena yule nyangu midume inavyomfanyaga udananda, akitakaga penzi namwambia Simba wanacheza. Anihudumii. Kwa hiyo inakuwaje? Ndio maana mimi nimemsingizia, nimemwambia mimba kwake ili atoe matunzo.
Hilo balaa unalolitafuta litakuwa balaa kubwa sana. Alafu kwenye mambo yako mimi sitaki kabisa unishirikishe, yani nitoe niweke pembeni kabisa, unichukue na ufunguo ufunge kabati uondoke nao. Yaani sitaki unishirikishe, sitaki kwenye dhambi zako, sitaki ufuska, umalaya, upumbavu wako, sitaki pungasese mimi.
Wewe ukitaka kuniharibia niharibie. Mimi sio kama wewe wanaume wako wa mtumba, ukilala kulaleki ukiamka kudadeki. Mimi mwenzio hata ukiniharibia wewe na wanaume mwagalu mwagalu na Mpemba na Mchaga wote wananihudumia.
Ndugu yangu usilie. We ni dada mkubwa wa familia hii. Unavolia unafikiri inakuwaje? Eh? Yule utoto tu.
Lakini Neema Pungasese anajua maisha yetu, nimemlea kwa shida. Huyo mtoto atakayemzaa tena tumlee kwa shida jamani. Toka amesema huyo mtu atampa huduma, hamna chochote. Pungasese hajui chochote, anaenda kubeba mimba zaidi, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Usijali ndugu yangu, usijali. Utalea kama tulivyowalea wengine, ndio nao pia atalelewa. Shida iko wapi? Nyumba ya ulisi mnayo. Kuna shida mama? Sabuni ndio sisi mwakina dada wakubwa. Tutatoa. Shida iko wapi mama?
Kweli utanisaidia
Tutatoa ndio, tutamtunza mtoto. Kwanza babake nani? Ehe.
Neema, yani hicho ndo kinachoniliza. Yaani ukianza kuniuliza baba.
Basi ndugu yangu, basi ndugu, basi. Usijali ndugu yangu, usijali. Usiwaze. Chovya chovya. Eh? Kaya kanyaga.
Twende nyumbani.
Usijali. Kwanza kaenda wapi?
Achana naye. Wewe twende kwanza nyumbani. Mimi hapa nilipo najisikiaje?
Uko nyumbani tunamkuta au tumkuti?
Na yupo.
Mimi nachoka, mtoto wangu mnamchosha huku tumboni. Umeng'ang'ania odi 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 odi, yaani umeweka king'ang'anilo. Mimi mtoto wangu hapendi mashengesha kusumbuliwa mchana mchana, hasa nikiwa nimepumzika. Haya, hizo odi odi zako unataka nini?
Pungasese hata salamu. Haya, ndugu yangu yuko wapi? Maana alinitumia message kuwa anaumwa.
Ametundukiwa drip hapo hospitalini, umepewa na kitanda. Kwani hujaenda huko hospitalini?
Sijaenda, ndio maana nimefika hapo, nielekeze ni hospitali ya wapi niende.
Taila we. Hapo hospitali ya mtaa hapo ndio amepewa kitanda. Mimi siwezi kutoka hapa mguu moto mguu jivu nikaenda hapo hospitalini eti nitoe buku au nichukue babu yaji sijui nilipie shilingi 2000. Aka mimi siwezi kufanya za shena namna hiyo. Ndio maana nimeshindwa kwenda kumwangalia. Yupo hapo hospitali ya mtaa. Wewe unaweza kutembea, ila mimi mke wa tajiri siwezi kujichosha.
Kumbe hapo tu. Haya mama, kwa heri.
Mimi mtu na mashengesha yangu, mama kijacho in town, siwezi kujichosha nitoke hapa mguu moto. Taratibu na geti letu jamani, utakuja kulivunja. Mwenyewe nikishaza mtoto wangu atakuwa anatumia geti hilo hilo kupita. Tuliza kipo wako kabisa binti. Jamani, mbona unamchosha mtoto wangu kutumboni? Odi odi. Sikumualika wako.
Nzuri. Mdomo wa mkubwa unanuka, maneno hayanuki. Nilikwambia Pungasese, nenda kliniki mama, nenda kliniki mdogo wangu. Aka, oh mwanangu hana matatizo, yuko salama na mimi sina shida yoyote. Umeona manesi walivyonieleleza kunizalilisha na mimi naonekana sina akili kama wewe.
Wangeniacha, kwani nimemlazimisha mtu? Mimi sijamlazimisha mtu. Kila kitu ningemaliza mwenyewe. Yaani mimi hata wakigoma kunizalisha, nageuka mkunga najizalisha mwenyewe.
Unajua maisha yako yote we drama. Yaani muda wote unaona kama unacheza drama tu, mdako, michezo ya watoto, tiari ya mabado. We akili huna, mimi nakwambia kila siku. We ukunga unaweza kujizalisha wewe?
Mimi kinanishinda kitu. Wewe unafikiri mimi kama wewe? Una mbele, una nyuma, una katikati.
Mimi mtu wa mashengesha.
Shengesha, mbona umetelekezwa na tumbo lako hapo? Hapo huna mia. Yaani huna shilingi 10. Haya, siku ya kujifungua sasa imekaribia mama. Unakaribia kujifungua udugu wangu, hiyo hela ya kwenda kununua vifaa vya kujifungulia huna. Hiyo hela ya kwenda kumpata yule nesi, hii hapa utakunywa soda akimaliza kujifungua ndo akimaliza utajua mwenyewe huna. Yaani wewe ni matatizo, shida tu. Mitikasi yako imebuma mama, umechunda.
Picha linaanza. Tajiri ya okoti simu. Tena kaniblock, sio okoti simu. Halafu hata yule alomsingizia kijusi. Naye ninavyokuambia kanikataa.
Kwani unafikiri sijui?
Kajua kwamba ile ni dili, mimba sio ya kwake.
Kwani unafikiri sijui?
Kanipiga kikono.
Najua udugu wangu na meseji zote nimezisoma, umekataliwa. Kwa hiyo hilo tumbo udugu wangu ujue tu ukishazaa. Mambo yenyewe ya kuhangaika ndo hayo tena ya kulea mtoto mpaka akue, atambae, atembee. Oya we, pambe tu.
Damu kubwa yupo hapa. Nikwambie wewe utajua hujui inanuka nanukia ndefu au fupi.
Mimi
Yaani utajua hujui kwa nini Jamila alikuwa dada lakini avae sketi. Wewe ndo dada mkubwa. Na mimi huyu ili tumbo hili ni baraka. Unaanzaje kumkataa mdogo wako eh? Mtoto wangu jamani, tena wewe utakuwa mtoto wa kike anapopenda mashengesha ya shughuli.
sasa nikwambie kitu. Ona, nikwambie kitu. Unaona ili bwanga lako hili ndo utalichana, utamvisha mtoto kama Pampers, ndo Pampers zenyewe ili hapa hili. Yaani wewe hili ndo utakalomfunga mwanao. Manake unaongea, unachamba ngenga, mdomo mwingi, unaimba taarabu. Ndugu yangu, mtoto sio mawe kusema utahamisha, utapeleka pale, utaendelea na shughuli zako. Hiyo kila utakapoenda. Mimi sitaki kuachiwa mtoto hapa, mjinga
Hai, mtoto utamlea huyu. Tena akishafikisha tu mwezi mmoja na muachisha ziwa, mimi naenda kwenye mashengesha yangu. Wewe ndo dada mkubwa, unaanzaje kumkataa? Dada mkubwa. Ui, jamani, uchungu. Uchungu jamani, uchungu. Kiuno jamani, kiuno njoo nisaidie kwenye kiuno.
wewe.
Ngoma za vipindi nilikuwa tu nataka nikusumbue kukupeleka hospitali kule makusudi. Nikutie kiele mswede, yani makusudi tu.
Au sio? Sasa iko siku utauma uchungu kweli umndani, nitakutazama pungasese. Yaani chupa itavunjika pale. Nakwambia sitakunyanyua kukupeleka hospitali. Wewe unaona mimi kama sina akili. Yaani hapa penyewe nafanya msaada tu kibinadamu, yani nafanya ubinadamu, lakini bado unaniona mimi kama yani kama mweu, sijui bwege au tahira, unaniona kama vile nimeishiwa akili kwenye maarifa yameniishia. Yaani mimi nishakwisha duniani na kazi yangu kuhudumia wewe tu.
Kinaboy, ulitaka niteseke peke yangu? Yaani mimi nishatelekezwa na hiki kijacho, alafu eti niteseke dadangu upo. Yaani wewe nitakupa headache ya tumbo ushindie Pampers mwaka huu hadi najifungua wewe. Ehe, mbona umeshushupa mashavu atakushuka chini kama kopo la chumvi?
Kwa hiyo kama nani mimi huyu kopo la chumvi mimi hata liwe la sukari, yaani mimi alinishuki la chumvi. Yaani tena ungenyamaza wewe mbwa wewe, ungejua jinsi gani nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu yako hela.
Basi tula kwanza, utamnyausha nafsi mtoto wangu kutumboni jamani. Mimi njaa inaniuma, mfanye unipikie.
Koma, nani? Nani akupikie? Yaani unitoe hapa mguu moto mguu jivu unipeleke hospitali kumbe huna uchungu afu mimi nikakae jikoni na kupikia nikupikie wewe. Nenda kajipikie mwenyewe mpumbavu wewe.
Ulitaka umpikie nani? Umpikie bwana wako? Mimi ndo mdogo wako, unipikie. Burula wewe.
Washa mdomo takuwasha mimi wewe. He.
Niwashe kama sijakupeleka kituo cha polisi tena, nina hali yangu nikienda hapo kituo cha polisi nasikilizwa. Wewe unaenda kula za kituo cha polisi wewe. Mimi huruma hiyo sina. Wema huo sina kabisa, nadhani unanielewa.
Nakukamua ngama siku moja huyo mtoto atatokea kwenye pua. Hizo pua tunaona tundu zake zitatanuka.
Hebu wewe usinishike mimi, alafu kwani huwezi kuongea bila kunishika?
Na kushika. Kwa hiyo
Kwa hiyo mlio wa kuku.
unasemaje?
Nataka yaani unavyotaka mimi nataka na unavyotaka pia niko vile vile vile.
Ish kama
Wewe fanya tu kunigusa hapa kama hujaenda kulala kituo cha polisi. Komwe kama dodoki. Tena wewe ndo dadangu, inabidi huyu mtoto kutumboni umzingatie ipasavyo.
hebu kelele.
We gusa, nigusa hiyo shingo.
Odi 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 odi. Odi odi odi.
Karibu.
Jamani kelele mpaka mtaa tatu huko. Haya vipi hapa jamani?
Bana wewe umeleta kitu gani kwanza?
Nani mara umenipigia simu ndugu yangu umepeleka hospitali kulikoni?
Alisema anaumwa uchungu. Uchungu hamna. Mashimba shimba tu hayo, vichomi vidogo vidogo vimemnyonsola, anajifanya anayaweza kumbe hayawezi, na amenifanyia kusudi bwana, hamna cha nini.
Funga sese mdogo wangu. Mbona mpachengesha dadako kiasi hicho?
Wewe naye umetoka huko mguu moto mguu jivu umekuja kutuzungumzia ushuzi hapa. Umeleta kitu gani kwanza?
Nimeleta mtoli bibi na nguo hizi hapa nimeleta.
Mtoli huo una nyama au umeleta mtoli chupuchupu?
Nyama zimo humo.
Haya ndo mambo ya kuongea sasa.
Wewe mtoli umejifungua?
Basi tula kwanza. Tula!
Umejifungua?
Tula kwanza.
Mtoli hauli. Wewe
Jamani mimi mimba yangu umebana mimba. Ui jamani mimi.
utajua. Yaani wewe
Situki, situki.
Toa hiyo bakuli hizo.
sishituki.
Acha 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 acha.
Achia mtoni.
Nyamaza. Jamani, punga kazaa mtoto mnene.
We Taila, kakupa nani ruhusa kumbeba mtoto wangu?
Kani
Nani kakupa ruhusa hiyo? Nataka kumjua. Mtoto wangu mimi ashikushiki ovyo. Nani kakwambia umshike mtoto wangu?
dadako ndo kanipa kitutu.
Imekuwaje mpaka na wewe umshike? Imekuwaje mpaka ukubali kumbeba mtoto wangu?
Jamani, jamani, nini nini? Makelele ya nini?
Kamrudishe pale ulipomchukua.
Wewe pungasese nini? Makelele ya nini?
Chokola wewe. Mtoto wangu usimfanye kama pipi ya kijiti kufanya kumgawagawa. Hujaingia leba wewe. Alokupa ruhusa nani kujiamulia mambo kumpa mtoto wangu ambebe utaila?
Mtoto wako akiwa tumboni akishazaliwa duniani, mtoto wa kila mtu, mtoto wa serikali. Wewe huyu akimbeba mtoto anamtia ukilema, anamtia makovu mtoto au anamtia harufu mbaya?
Zaa wako mgagae kama hivyo. Wewe ndio uliingia leba. Hujui uchungu wa leba dada. Taratibu na mtoto wangu ndo nakwambia hivyo. Tena uje na akili timamu. Namba mtoto wangu.
Wewe mwache mtu, alafu sikiliza, mtoto agombaniwi hivyo, usiniletee uchulo wewe. Hivi wewe pungasese una mimba mpaka unajifungua na kulea mimi, alafu unanipangia mtu wa kumshika mtoto. Nisikilize rafiki yangu Neema, umemwona mtoto?
Ovyo kaji ni wa Bongo Movie.
Ndio
Naomba toka, hujaingia leba wewe kumzaa wewe mtoto.
umeona alivyofanana na mie?
Hebu sogea, nipe mtoto wangu.
Umeona alivyo jamani, anaua mwanae, anaua, unaua.
Nipe mtoto wangu. Unamwona mtoto wangu? Mtoto huo utakuja kumtoa.
Wewe utaua mtoto, wewe mjinga wewe, utakuja kuua.
Shika shika shika. Wa kwanza kuzaa umekuwa wewe.
Mwache mtoto wangu. Mwache mtoto wangu.
Mwanao. Wa kwanza umekuwa wewe kuzaa.
Mngeenda kwa ninyi leba. Kitu gani?
Baba vipi?
Hamna vizazi.
Hebu Neema, Neema,
Mtoto mtoto mtoto
Hamna
Neema.
mtu mwenyewe.
vizazi, shida yenu hamna vizazi, mna mtandao mbaya.
Neema, Neema, hebu hebu.
Jamani.
Vizazi vyenu mmelia chips huko na mng'ang'ana mtoto wangu, mtoto wa kwenu huyu. Mimi ndo niloingia leba, kitu gani?
Shoga yangu mdogo una pale, hamna kitu pale.
Yaani wewe Neema, hebu.
Nyamaza mwanangu.
Tutamuona wewe mtoto atakapo.
Nyamaza Neema, hebu achana naye. Wewe unahangaika na mtu asihangaika na wewe.
Jamani mwanangu. Mataila wakubwa. Basi mwanangu pole.
Kazi unayo ndugu yangu.
Wamekuletea mashengesha jamani.
Pale shida.
Na huyo mtoto aitwe Kitutu, nakwambia asipoitwa jina yangu huyo mtoto umndani unahama pungasese labda so mimi.
Oh oh oh. Oh oh oh. Na mzazi analishwa viazi. Yaani nyumba ishanichosha. Umu viazi, mate nyuma, tukitoka mate nyuma mara unyeshe uji, mimi na mshono. Yaani nyumba mateso. Hivyo ndugu yangu kweli wewe. Ufai, yani ufai, upo kama nyongo kwa ufai kwa sukari wala chumvi.
Kama nyumba imekuchosha hama. Alafu ungetaka kula vizuri ungeangalia mwanaume wa kuzaa naye. Hivi nikuulize wewe, mimi ndo nimekuzalisha huyo mtoto, maanake unataka kunipa kosha kote na hivyo viazi vyenyewe shukuru Mungu kuvipata. Alafu unatakiwa unywe uji wa pilipili manga, ujaze kifua maziwa haya mtoto anyonye. Mtoto atakosa afya, atakuwa kama anautapia mama.
Hiyo pilipili manga wewe unayo? Si ndio ungeenda kuchukua kwa sokoni ukaniletea hapa. Muone vile ukitabasamu mawingu ukicheka mvua. Yaani kwa taarifa yako, kama unavyonipa hivi viazi vyako kwa jaba nitavisusa, mimi najilimbwasa. Si viachi.
Na hata ukisusa mimi nakula.
Hebu basi jamani, wewe umesema umeshiba?
Sasa ndugu yangu niko mimi nisile sasa. Yaani mzazi ndo, yaani kutoka umekuwa mzazi umndani unakula kama katapila rafiki yangu. Yaani mtu asile.
Mimi ni mzazi.
Kwa hiyo
Niache nirudishe virutubisho vilivyopotea. Nimetema mate sana. Kama damu nimetoa damu sana. Huu ndio muda wangu sasa kupata rutuba.
sasa umesema viazi, rutuba viazi, ungeacha tu ningekula mwenyewe.
Bwana we, mimi hata unishughulishi. Unafikiri unanishughulisha? Kwa taarifa yako mimi shoka la chuma linaisha mpini tu.
Shoka la chuma unakula viazi mzazi. Shoka la chuma sasa hivi angekuwa anakula mandizi mama, umejaza misamaki au minyama, utumbo, mtoli, mtoli. Viazi vikavu vinakukaba. Kunywa maji mdogo wangu.
Sijaamua sema maamuzi. Yaani mimi sijaamua, nikipiga simu hapo masponsa wananitumia maomala hapa sasa hizi naenda kujilimbwasa mama mtoli na wanyama.
Maji, yani mdogo wangu nimeamua, najua nimeamua kununulia maji safi ili maziwa ya mtoto yasiharibike.
Mimi sio shida zangu. Kwanza huyu mtoto mwenyewe nataka nimwachishe nziwa hii.
Kwa we
Maana mimi mzazi najilimbwasa viazi. Hamna tena nachongiza kwenye mwili wangu.
yaani umwachishe ziwa mtoto mchanga mwekundu kabisa yule. Wewe unatafuta jela, wewe unafungwa. Mtoto anakufa yule.
Yaani wewe nikikwambia umbebage tu mtoto wangu hapa, yeye anakushinda.
Sasa kama unataka, ukitaka mimi nimhudumie huyo mtoto uende unakoenda, yaani mimi sina shida, ila tukubaliane, mbadilishe mtoto hilo jina ulilompa Rujaina umuite Kitutu.
Unachamba ngenga, mimi sichambi ngenga. Aitwa nani?
Kitutu.
Mbulula we, kajambe we, kakojoe ulale, kacheze unapochezaga. Mimi mtoto wangu nimpe majina ya ajabu hayo. Yaani wewe mwenyewe ulishalogwa. Mtoto wangu tena aje kulogwa, wewe mwenyewe pale ulishalogwa. Yaani udugu wangu wewe ni mrembo lakini nyota ya wanaume ndio huna. Mtoto wangu pia akosa nyota ya wanaume.
Jamani, usifanye mambo hayo. Mimi ni mamkubwa mimi, Yaani unajua ninapokuwa mama mkubwa anatakiwa mtoto alisi jina lile.
Kama wewe.
Alafu wanaume sio mchongo. Yaani
Uzuri unao ila nyota ya wanaume ndo huna. Yaani wanaume wanakupiga kikono.
Na wala siitaki. Na wala siitaki nyota ya wanaume.
Na mimi siwezi kumpa jina yule mtoto wangu.
Na ukiona unatongozwa sana usijipe cheo, usijipe sifa. Yaani wewe
Zao wako mpe jina. Unaenda ule bara kajifungue.
We jamani punga. Nawe no so punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kare tare tabala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kare tare tabala punga sese. Wenga faka wasta